Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Yanga Sports Club kukipiga na Zanaco tarehe 29 ya mwezi huu wa 8 2021, ni Jumapili hii, ni katika kilele cha wiki ya mwananchi na wiki ya wananchi imezinduliwa Zanzibar na kilele chake kitafanyika jijini Dar es Salaam. Lakini unaambia kwamba kama ambavyo tulishuhudia msimu uliopita, msimu wa 2020 2021, katika kilele cha wiki ya mwananchi tuliweza kushuhudia timu ya Aigle Noir kutoka Burundi ikicheza na Yanga na Yanga wakaibuka na ushindi wa magoli 3-0. Lakini msanii ambaye alialikwa kuweza kutumbuiza katika tamasha hilo alikuwa ni Harmonize kutokea Konde Gang. Lakini raundi hii Yanga Sports Club sijui ni kwa sababu ya kusajili wachezaji wengi kutokea DRC Congo, na atakayekuja kutumbuiza ni miongoni mwa wasanii nguri sana anayefahamika kwa jina la Mopao Koffi Olomide, naye akitokea katika nchi ya DR Congo. Mwanamuziki nguli wa miondoko ya muziki wa dance Koffi Olomide kutoka DRC Congo atakuwa mmoja wa wasanii watakaotoa burudani siku ya Jumapili tarehe 29 mwezi wa 8 2021 kwenye kilele cha siku ya mwananchi kwenye uwanja wa kimataifa wa Benjamin William Mkapa Stadium. Mmoja ya marafiki wa Koffi ambaye ni msanii mwenzie kwenye bendi yake amethibitisha kuwa Koffi Olomide tayari ameshaingia studio kutunga wimbo maalum kwa ajili ya Yanga ambao atautumbuiza siku ya wiki ya mwananchi. Hizo ni habari ambazo zinapatikana upande wa Jangwani. Je, Koffi Olomide, Zanaco ya Zambia, unahisi kilele cha wiki ya mwananchi kitanoga kwa asilimia ngapi? Yote kwa yote, share kwenye upande wa comment. Tukutane wakati ujao.